Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyoitaja al-Imamu Hakim katika mustadraki yake na vile vile akaisahihisha hadithi kama hiyo al-Imamu al-Albani katika As-Sahih al-Jami', kumpokea Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, apokea asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia mtu wa huwa yaidhuhu, hali ya kuwa yuwamuedhea mtu kama yule, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kumtolea mawaidha yule mtu, kama hadithi ilivyokuja, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lirajulin wa huwa yaidhuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumpa mawaidha yule bwana kuhusu mambo matano. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukishika haya matano ni bora zaidi kabla haja kufika mambo matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yule bwana, ightani khamsan qabla khamsin, patiliza sana mambo matano, shikilia sana mambo matano kabla hayajakupata wewe mambo mangapi? Matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shababaka qabla haramik, shikilia sana ubarobaro wako, upatilize sana ujana wako, qabla haramika, kabla haujakufikia wewe uzee wako ama utu uzima wako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu mtu, wasihataka qabla saqamik, patiliza sana afya yako, patiliza sana wakati wewe afya yako iko sawa, kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupatiliza na mtihani wa maradhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea, amwambia waghinaaka, na utajiri wako, na wakati mambo yako, kwa lugha ya vijana, wakati mambo yametiki, wakati mambo yako sawa, patiliza wakati ule kufanya mambo ya maana, kabla fakrika, kabla haujakufika wewe ufukara. Wa faraghaka, Mtume amwambia na wakati wako wa faragha, wakati wako your private time, kipindi una wakati wa kufanya mambo, patiliza sana kabla shughlika, kabla haujakufikia wewe wakati wako wa shughuli, wakati ambao kwamba una mambo mingi ya kufanya, patiliza wakati ambao kwamba una muda, kabla haujakufika wewe wakati ambao kwamba hauna muda wa kufanya mambo. Jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia wa hayataka qabla mautik, patiliza sana uhai wako kabla hayajakufika wewe mauti. Kwa hivyo ikhwani, yusina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biwasiyatin min a'zami alwasaya, yatuhusia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sote twafahamu khitabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walau kwa masahaba ni khitabu kwa umma mzima. Kwa hivyo wasia huu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amueleza huyu bwana ni wasia ambao kwamba watuhusu wote, wa hiya min a'zami alwasaya, na ni katika wasia mkubwa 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 zaidi ya wasia ambao kwamba ushawahi kuzisikia katika maisha yako. Ightanim khamsan qabla khamsi, patiliza sana mambo matano kabla hayajakufika wewe mambo mangapi? Matano. Taban, inna ba'da kulli shababin haraman, hakika kila baada ya ujana kuna utu uzima, hakuna ujana wa kudumu. Hata ikawa pengine mtu yuwajichunga katika mazoezi, katika kuhakikisha vyakula anavyokula, autengeneze mwili wake asitoke mvi, lakini mzee ni mzee pale, hakuna dawa ya kuponya uzee. Japokuwa utasikia baadhi ya wazee hukataa uzee, wakafikia mahali kwamba mimi mzee tu, mimi mzee kijana, wengine kwamba mimi mbarobaro niliyestaafu. Sasa hatujui haya majina kwamba mimi mzee kijana au sijui huu barobaro nao una masala ya kustaafu, ni mambo yako. Tukwambia bana, unajua mimi barobaro kwamba nina retire kutokamana na ubarobaro. Muhal, uzee ni uzee. Wa inna ba'da kulli shababin, hakika kila baada ya ubarobaro kinachofuata ni uzee. Hakuna marhala ya mzee kijana, hakuna marhala ya barobaro aliyestaafu. Ukishapita marhala ama level ya kwamba wewe ni kijana, kinachofuata wewe ni nani sasa? Ni mzee. Na shikamoo tutakupa, na marahaba utafanya nini? Utakuwa ni mwenye kujitika, hakuna tena ya mambo wala masala gani. Na nakumbuka mzee wangu alikuwa na maneno apenda kuyazungumza, asema wewe kila ukiona umefikia umri ambao kwamba ukipita katika uwanja watoto wasema ngoja kwanza msicheze mpira, fahamu kwamba ushakuwa nani? Mzee. Ukifika mahali kama uwanjani hapo, umefika mahala ukipita uwanjani vijana wanasimamisha mpira, Sasa ngoja mtu apite, si mtu tu, unamaanisha ngoja nani apite?
Mzee. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhusia kwamba watu wapatilize sana ujana wao kabla haujafikia wao nini? Uzee. Hadhir. Wa ba'da kulli sihhatin saqama, na baada ya afya kinachofuatwa siku zote ni nini? Ni ugonjwa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah tabaraka wa taala anasema, na kutokamana na kila kitu tumeumba mbea ngapi? Mbili. Kuna pea, aidha kuwe na A au kuwe na B, aidha iwe nyeupe au iwe nyeusi, aidha awe mwanamke au awe nani? Mwanaume, aidha kuwe na mashariki, magharibi, kuwe na kaskazi. Kila kitu Allah tabaraka wa taala amekiumba katika sampuli ngapi? Mbili. Baada kulli sihatin ish saqama, kila baada ya afya, kila unapojiona wewe katika nafasi ya afya, uko vizuri, una nguvu, fahamu kuna wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutandika na mtihani wa maradhi, utatoka katika marhala ya siha utaingia katika marhala ya nini? Ya ugonjwa. Wa baada kulli ghina faqra, na kila baada ya utajiri kuna ufukara. Hadhir, fahamu kuna uwezekano leo ulikuwa umepanda, kesho ukafanya nini? Ukashuka. Na kuna watu ambao kwamba huwasibu haya. Wakati utakapokuwa katika ile nafasi yako ya juu, wakati wako wa utajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema patiliza hapo kufanya mambo ya kheri, usisubiri ukupate ufukara ubakie na maneno ya qila waqala. Unajua zama zile bana, wallahi ungenipata wakati ule mambo yalikuwa yamenyooka, ningefanya kadha, ningefanya kadha. Suala litakuja wakati yalipokuwa mambo yako yamenyooka, mbona hukufanya kadha wala hukufanya kadha? Kwa hivyo, wa inna ba'da kulli ghina faqra, hakika baada ya utajiri kuna ufukara. Wa ba'da kulli faraghin shughla, na kila baada ya mtu kuwa na wakati wake wa faragha, yuko free, kwa lugha nyingine hana jambo la kufanya, baada yake kinachofuata ni wakati ambao kwamba yuko busy. Mtu kama huyu hana uwezo tena wa kufanya mambo ambayo kwamba ilikuwa yuwatamani kuyafanya kwa sababu ya shughuli zake. Ala sabili almithal, sasa ni wakati wa lunch, Wako wapi Waislamu? Wengine watakwambia bana, kilichotuzuilia sisi ni nani? Ni nini? Kazi. Bado nina kazi, wajua bado nilikuwa nina ripoti nataka na nijaze, ziko katika due date, bosi wasubiri. Sasa nikaamua nitumie huu wakati wa lunch. Wajua bana, wallahi ingekuwa na time, tungeenda pamoja msikitini. Wajua wallahi ingekuwa na wasaa time, wajua tungetoka tukaenda pamoja kuzuru mayatima. Wajua wallahi time ingekuwa ya ruhusu, tungefanya hivi na hivi na hivi. Wakati unao wakati fanya, usisubiri wakati umeshikika ndo wasema ya laite ya lait, lau ningelikuwa na wakati ningelifanya kadha wa kadha wa kadha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza mambo haya, wa baada kulli hayatin maut. Hilo ni jambo ambalo liko wazi, kila baada ya uhai kuna nini? Kuna siku ambayo kwamba mwanadamu utakuja kufariki. Kwa hiyo faman farraqa amali ayyama shabab, yoyote ambaye kwamba atafanya ifrat, atafanya uvivu katika kuyafanya mambo yake wakati yeye ni kijana, mtu kama huyu lam yudrikuhu fi ayyamil haram, mtu kama huyu mambo hayo hataweza kuyafanya ikija ikimfikia yeye yale masiku ambayo kwamba amekuwa mtu mzima. Ni muhali sahihi kumuona mzee ambao kwamba ubarobaro wake alikuwa hachezi mpira, tukitoa mfano huo, umpate sahihi na miaka 60 70 ndio atakufanya nini? Viuno vitavunjika shekhe, hawezi. Kama ukuyafanya ujanani, ujue hata kwenye uzee Tunajua maana yake? Sisi vijana ambao kwamba sasa hivi twafanya procrastination, taswif kama wanavyoita Waarabu, twafanya taswif, twa procrastinate mambo ya kwamba nitakuja kufanya uzeeni. Wajua bado mimi kijana, masala ya kuketi kila siku juzuu moja, mambo ya watu wazima hayo. Masala mimi kwenda kuketi msikitini sijui i'tikaf, mambo ya wazee hayo. Masala ya mimi kuswali tarawih, mambo ya watu wazima. Wajua hawa watu wazima lazima warudi kwa Mungu, kwa sababu ukiutizama umri wao na afya zao, aghlabia wao ndo ambao kwamba wapiga hodi katika makaburi kushinda mimi kijana. Mimi na wakati sasa lazima niishi maisha yangu. Twaja na slogan na maneno yasiokuwa na maana ambayo kwamba tumeletewa na watu wenye fikra mbovu. Kuna maneno siku hizi wasikia vijana wakwambia you only live once, Au si maneno ya Kiislamu. Uislamu watuambia you live every day, but you die once. Si masala ya you only live, shekhe, waishi kila siku, lakini kufa utakuja kufa mara. Hata Nabii Allah Idris alayhi salam alikataa masala ya kufa mara mbili kama ilivyokuja katika riwaya. Siku moja amwambia Israel alayhi salam, amwambia bana, katika vitu nimetamani nipate ladha, hebu nionjeshe mauti, nitakusia mtu akifa kusikia nini? Baada ya kutoka idhini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Israel alayhi salam akamuonyesha Nabii Allah Idris nini? Mauti. Thumma ba'athahu Allah, kisha akafufuliwa. Katika mambo mengine aliyoomba, akaomba kwenda kutembea mbinguni, Akatembea, akaona wingu wa kwanza, wingu wa pili, akaenda akaonyeshwa moto, akaenda akaonyeshwa pepo yakaa vipi, kisha wakamchukua wakamrudisha, katika kumrudisha duniani. Walipofika katika wingu wa kwanza kama ilivyokuja katika riwaya, Nabii Allah Idris amwambia Jibril sasa, bana, nadhani nimesahau kiatu wapi? Peponi, naomba kurudi nikachukue nini? Aliporudi akawa ni mwenye kugoma. Katika mambo aliyozungumza amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe ushatufundisha kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itafanya nini? Itaonja mauti. Mimi mauti nishayaonja, kaifu nirudi tena duniani nikaonje mauti mara ngapi? Na maana ikaja katika sura Maryam, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafa'ahu, hakuwa ni mwenye kutiwa katika kaburi, kwa sababu alikuwa tayari ashafanya nini? Ashayaonja mauti. Uislamu pia nao watufundisha namna ya mtu kutumia ama kuitumia nafasi yake, kutumia. Na ndio maana utaona hata hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ayazungumzia hayo hayo. Hatutazungumzia mambo yote matano kwa dhiki ya wakati. Kwa hivyo wakati wako wa ujana, masala ya kuzungumza na kusema nikiwa mtu mzima nitafanya, faman farrata, yoyote ambaye kwamba atafanya uvivu katika kufanya ibada fi ayami shababihi, katika masiku ya ujana wake, mtu kama huyu lam yudriku, hatofanya hayo amali fi ayami alharami, yatakapomfikia yeye masiku ambayo kwamba amekuwa mtu mzima. Ikiwa hivi sasa huwezi kuswali tarawih walau hizo rakaa 8, usisingizie nikiwa mtu mzima nitakuja kuswali. Wakati huu viungo vitakataa, utaswali mbili, zikifika 4 mwili ushakuwa taabani, amali zako zitashuka. Kupatiliza sasa ujana kabla hauja kufikia uzee. Ndio maana nakumbuka katika Mmoja katika shuara washairi alifiliwa na mkewe, akaketi muda sana hana mke, lakini ana watoto wangapi? Watatu wa kiume, first born, second born na last born. Sasa hawa watoto nao pia wamekuwa ni watu wazima, wana shughuli zao wenyewe, wakawa wamejipanga kila weekend mmoja huenda akashinda na mzee kuanzia Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili jioni, akarudi mjini katika masala ya kazi. So hawa vijana ikawa wana alternate kwa muda mrefu kwenda kuketi na mzee, make mzee yuko peke yake. Wakaja wakaketi shura, wakashauriana katika kikao meeting, wakasema bana, kwa nini huyu mzee tusimtafutilie kibinti fulani kibichi hivi ambaye kwamba atakuwa akimchangamsha damu pale ndani ya nyumba. Keti peke yake mzee aboeka, tumtafutilie msichana tumuozeshe, angalau asemeshe semeshe ndani ya nyumba, awe na mtu akutiatia naye stori mbili. So wakati waketi wayazungumza, wakaamua kumtuma yule mdogo kwa sababu sisi tunajua yule kitinda mimba wana nafasi gani kwa mzazi, hususan baba, yule last born na wazazi wake wapo. Sasa wale vijana wakamtuma yule mdogo wao, babana, wewe wajua sisi tunaweza mwambia mzee, mzee akaona kama mbona vijana hapo, lakini tukikutuma wewe mzee atakubali. Basi ilipofika zamu ya yule kijana last born kuenda kuketi na mzee weekend, afika amwambia baba, mimi nina wazo mzee. Ambia hey, wazo gani? Asema waonaje baba, tukakutafutia msichana hivi mzuri amemakinika, tukuozesha. Yule baba alifurahi sana. Katika maneno aliyozungumza asema, wallahi mimi nilijua katika watoto wangu wewe una akili wewe. Wale ndugu zako wawili chana nao, hawafikiri kama unavyofikiria. Basi na kujua kwamba ni wazo ambalo kwamba limetokamana na hawa wawili wakubwa, yule mdogo amefanya nini? Ametumwa. Asema wallahi mimi nilijua, mimi ndio maana nakupenda wewe. Wewe mtoto una akili. Akamsifu. Taban akatafutiliwa msichana marika, kijana, akaozeshwa yule mzee. Ightanim khamsan qabla khamsin shababaka qabla haramik. Yule mzee baada ya kuozeshwa yule mtoto ama yule msichana ule usiku wa kwanza kama wanavyoita wenyewe Lailatul Uns, kama mmoja yule ankwenda ameoa, alipooa akaona yale mazuri ya ule usiku wa kwanza, katika maneno aliyozungumza sema, ya Lailatul Unsi la tanqadhi, ewe usiku uliokuwa mtamu usifanye nini, usiishe, katika maneno aliyozungumza. Kwa hivyo huyu mzee ilipofika ile Lailatul Uns, first night kama tunavyoita, alfajiri yake, vijana harusi ishafanyika, kila kijana ameingia chumba chake, msichana kule ampambwa, mwelewa haya mambo ametengezwa nyele, amechorwa, amenyooshwa, yuko barabara, yu ameremeta. Alfajiri yake vijana wamekwenda msikitini, wakirudi wampata mzee nje ya nyumba nketi walia kabisa, machozi ya kwikwi, mzee walia kisawasawa. Wale vijana sasa, mzee walia nini? Wakaja kwa bughudha, hasira, nini mbaya mzee? Sijekao msichana amemkosea adabu baba, ndio maana baba yualia, asema hata msichana hajanikosea adabu, lakini yaliyotokea chumbani usiku wa kuamkia leo hata msiaulize. Vijana wanaona nini mbaya baba, amekutukana, amekukosea adabu. Asema hata afadhali angenitukana, hata afadhali angenikosea adabu. Nini mzee asema mimi wakuketi na mwanamke nibaki kumuuliza maswali. Msema waitwa nani vile? Babako alitokea wapi? Unasoma shule gani? Sijui mwanaelewa na mazungumzo haya. Ile nafasi ya ujana ambayo kwamba alikuwa nayo wakati ule, lau angelipatana na mwanamke usiku, idha waqa'atil waqi'a, lakini kwa uzee wake ambayo kwamba alikuwa nao, mambo yalikataa. Ikabaki msichana amepambwa, Mzee haezi mgusa, imebaki wamuuliza maswali tu mpaka alfajiri ikafika, hakuna kilichotokea. Katika maneno aliyozungumza asema ambia vijana wake, ya laita shabab yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'alahu almashib, natamani lau ujana ungelirudi yauman, kisha imekuja kwa nakira na hii ni nakira tabiidi, yani natamani ujana ungelirudi baadhi ya siku, si siku nzima walau masaa tu kidogo nipate kuueleza uzee umenifanya nini leo. Kwa lugha nyingine ambia watoto wake, uzee umeniaibisha usiku wa leo. Upatiliza sasa ujana wako kabla haujakufika utu uzima. Una uwezo sasa wa kuoa, wewe ni kijana, oa. Usisubiri wajua wanasubiri ikifika 40, utafika 40 viungo vitakataa, utabaki kuja kuzungumza watu wamenihusudu, watu wamenifanyia vile. Na filmu hali kuna baadhi ya mambo hayahusudiki Baki takuuliza watu wamekuhusudu, wamekuhusudu kwa sampuli ya. Tukimalizia na Al-Qur'anul Karim, haya mambo imeeleza sana Qur'an, masala ya mtu kutumia nafasi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ikiwa ni nafasi ya siha kabla ya maradhi, nafasi yako ya ubarobaro kabla ya utu uzima, nafasi yako ya kwamba una wakati kabla haijakufika wewe shughuli, wakati wako ambao kwamba una uhai kabla hajakufikia nini mauti. Tusome aya mwisho tumalize, tukimu tusali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashr, aya maarufu, Allah tabaraka wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, sio, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah tabaraka wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, jambo la kwanza ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani waltanzur nafsun, hebu itizame nafsi yako, ma qaddamat lighadin, jambo gani umetanguliza kwa ajili ya kesho. Aghlabia wengi tukisikia ma qaddamat lighadin, si huvuta taswira masala ya kiyama, kwamba kiyama umetanguliza nini? La, si kila kesho kiyama katika Qur'an. Saa zingine kesho kesho ukweli. Wewe sahii ni kijana, kuna siku utakuja kuitwa mume wangu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, umejiandaa vipi kwa ajili ya kesho utakapokuja kuitwa mume wangu? Wewe ni mume sasa, uko ndani ya nyumba, kuna siku utakuja kuitwa baba, utakuja kupata watoto. Umejiandaa vipi katika nafasi ya wewe kuitwa baba? Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wewe kijana ambaye kwamba leo uko ndani ya nyumba ya babako na mamako watizamwa, kuna siku huyu baba na mama watakuja kuwa watu wazima, wakuelekeze wewe macho, wakutegemee wewe, ndio kula, wewe ndio eti, wewe ndio hospitali, wewe ndio kila kitu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, umejiandaa vipi kwa ajili ya hiyo siku? Leo una kazi, wapata mshahara mzuri wa maana, ambao kwamba unayo nafasi ya kusave, unayo nafasi ya kuinvest zile pesa zako. Kuna siku utakuja hitajia hizi pesa zitakuja kuisha, Hadhire, umejiandaa vipi? Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Sisi hatujaona watu ambao kwamba tarikhi zao twazijua, walikuwa na makazi, walikuwa ni watu na senti zao, wakashindwa kutaamal na hii aya waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, hawakujiandaa kwa ajili ya kesho, Hawakupata maardhi, hawakujenga majumba, hawakufanya jambo la maana. Imekuwa sasa mtu lazima aishi ndani ya nyumba ya shemeji yake, au atakaishi katika nyumba ya kakake. Lau yule kaka atakuja kuwa mkali, bana brother, jenga kwako, ama ubaki akasema nini? Waringa na majumba yao, hata sisi Mungu atatupa. Mungu alikupa, lakini ulishindwa kutumia nafasi yako. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa shukran wa jazakumullahu khair.